Tuendelee na vitu ambavyo vimezidi ku happen. Agrey this time bwana kuona huku moto sana kwenye swala zima la YouTube. Tuambie nini ambacho kimekupa nguvu zaidi kusema kwamba this time bwana acha ni focus na YouTube yani. Kitu gani?
Watu walionifesi kuingia kwenye tasnia ya YouTube ni watu wangu wa karibu. Unajua unakaa na mtu ambaye ameshafikisha kiasi fulani na watu wanaingiza vitu kwa wakati fulani. Kwa hiyo kidogo anakuinspire na anakuwa anakushauri kila mara, bana, inabidi uingie taratibu, haya mambo yanawezekana, tena kwa hiyo unaweza kaweza. Kwa hiyo nilivyoona hii kitu kinawezekana, nikajaribu content ya kwanza nikapandisha, nikaona nimepata wafuasi 100 kadhaa, afu nilikuwa na subscribers hawajafika hata 10.
Eh.
Nikasema kama nimepata wafuatiliaji ni wengi hivi alafu sina subscribers ambao ninao katika akaunti yangu, kwa nini nisiendeleze tu mwendelezo?
Eh.
Kwa baada ya wiki nikaanza kurusha content zangu.
Okay. Eh.
Hatimaye ndio nikasema wale ambao wananifuatilia na wale ambao wanaingia ni wengi kuliko na kile kitu ambacho nilikuwa natarajia kabla sijaingia. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa naona kuna ugumu kuweza kupata engage ya watu, lakini pia yale masharti ambayo nimeambiwa wenzangu nikaambia ni magumu, ila baadaye nimeona ni mazoea, ni maisha ambayo nimeanza kuyaishi kulingana na kile ambacho nakifanya.
Kwa kitu gani kilikuwa kinakutia ugumu sana before? Yaani unaweka hivi unajaribu kufanya lakini unaacha. Lakini sasa hizi umeamua kuja kukaza. Before kulikuwa kuna changamoto gani?
Yaani changamoto ambayo unazikuta sasa ni consistency.
Eh.
Mtu unakuwa na mwendelezo mzuri wa kutengeneza content zako.
Eh.
Ila ukiweka kitu kile kwenye maisha yako inakuwa kitu simple, wewe mwenyewe una enjoy. Yaani ukitenga muda wako bana, mimi content yangu hii naipandisha muda fulani usiku, basi inakuwa ni kitu normal tu, kinakuwa cha kawaida. Yaani inakuwa kama ni lifestyle ambayo unaishi hata kama ukiwa una hali mbaya. Huwezi kulala bila kupandisha content moja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaishi nacho, na nadhani kila mtu huwa anaipangia ratiba. Bwana, mimi kwa siku napandisha content kadhaa ili niweze kuongeza engagement ya YouTube yangu. Kwa hiyo hata mimi nilishaweka ni namna ya mtindo wangu wa maisha bwana. Kila kabla sijalala au nikilala nikiamka muda kadhaa napandisha zangu content zangu kadhaa ili mradi na mimi YouTube yangu
Kwa hiyo mapokezi yako vipi toka umeanza kufanya kazi za YouTube? Mapokezi yake yako vipi? Mara ulivyoamua kuweka consistent sasa ngoja nianze kufanya kazi. Mapokezi yake yako vipi?
Mapokezi ya kusema yanatia nguvu. Kwa mtu ambaye nimeanza na YouTube kwa hivi sasa, alafu nakaribia subscribers 100 kasoro, naweza kusema ni mapokezi makubwa sana tofauti na wale ambao wameanza muda mrefu lakini hadi leo hii hawajapata wafuasi.
Eh.
Kwa hiyo mimi kwa nini nikasema nimeanza na wiki 2 ila na subscribers wanaokaribia 100. Yaani kuanzia usiku au usiku wa kesho mimi nafikisha subscribers 100 au zaidi ya 100. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa nguvu sana ya kuweza kupambana, kuweza kuongeza content zingine ambazo zitawavutia watazamaji.
Na kwa nini umeamua ni content zipi ambazo umeamua kuzifanya kwenye media ya kwenye YouTube channel yako?
Mimi pale napiga entertainment, napiga michezo, lakini ikitokea content yote ya siasa kama hii ya Chadema iliyopita huwa napita nayo. Ila kikubwa na michezo pamoja na entertainment, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa naifanya, huwa naishi navyo, na hata kwenye mazingira tunaoishi sisi vijana tunaishi kwenye michezo, lakini pia tunaishi kwenye burudani. Kwa hiyo kuna wakati tuna enjoy kwenye mpira, kuna wakati tuna enjoy kwenye muziki. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kile kitu ambacho na enjoy, lakini kile kitu ambacho vijana wenzangu wana enjoy, lakini pia hata watu wazima kwa sasa hivi wanapenda sana kufuatilia mipira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafurahisha watu kile kitu ambacho nakifanya. Ndio maana unaona napata mapokezi mengi sana ya watu ambao sikutegemea kama naweza kupata kwa muda mchache.
Aha. Huyo ni Agrey bana, anazidi kutusanua ambaye ni CEO wa Agrey Media bana, eh? Yeye anakuambia alianza na sifuri kabisa, sasa hivi anakaribia 100 na mapokezi yake ni makubwa sana ukiangalia na before yeye anaipiga entertainment lakini anapiga masuala mzima ya sport. Kwa upande wako unavyofanya hizo content, unaona ipi zinatembea sana?
Lakini kwa hivi sasa hivi content kama ya Yanga yoyote ukipiga inatembea sana kwa sababu kulingana na kile kitu ambacho ameachieve kipindi hiki hivi sasa.
Eh. Kwa nini Yanga itembee zaidi?
Nakumbuka bana, Yanga ameweza kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni namna gani ambavyo Yanga anaweza kuonyeshwa mapema sana. Kwa hiyo watu wakutarajia. Kwa hiyo ukitengeneza content yako ambayo inahusu Yanga, basi hiyo inapita. Yaani haiwezi kulala content yako watu wasiifuatilie. Lazima watu wataifuatilia kwa sababu wanajua hii klabu imepitia changamoto hii na watu wanataka kujua ni kwa nini ambacho amepitia. Kwa hiyo ukipita content yote ya Yanga